Anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt.
Si ndio?
William Ruto, my friend. Do you have the moral authority to talk about corruption?
Kenya yetu tafadhali, wacheni usherati na muache kukulana kama mbuzi.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako.
Maana alikuja akaangusha Waafrika hapa, mkafikiri yeye ndiye ako na Mungu. Nikaenda kwao nikawaangusha. Haina vita, unaambia shata vinaanguka. Si kama hii yenyu kichwa gumu, sitatoka, sitatoka.
Ya right itakuwa sawa. Mwambie abaki uchi.
Aki wewe ni mjinga.
Uko na hasira zako.
Enda naye kwa kitanda, finya macho ya left. Ya right itakuwa sawa. Ine kama unaendelea kuchapa kijini tap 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 tap, usiye ibiro dieo.
Anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt.
Si ndio?
William Ruto, my friend. Do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption. The State House of Nairobi
Ah, wacheni ujinga.
center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Anil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani.
Wacha nicheke Rigathi Gachagua kidogo. Gachagua alituambia vizuri.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Mimi niko hapo na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on.
Gachagua.
Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch.
My God.
Kwani nikisikia maneno nakimbia hapo hapo hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi.
Guy, anyway.
Hao watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country.
Now, kuna watu naona hapa wamekuja. Hebu kujeni. Oh, hey. Jesus. Jamani, nakwambia nimefika Mombasa mimi kutoka Mombasa, nikaa wiki 3 Mombasa. Nikaa Mombasa wiki 3. Hiyo nimechapa Mombasa. Gota mzee, nimepata mtoto. We! Chuma, we! Chuma. Watu wa Murang'a, ukifika Mtito, badilisha namba. Badilisha namba. Hapa. Kuingia ni rahisi kutoka.
That I can't accept that.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Mombasa kuna mapenzi ya ile ambayo inatetemesha watu wa bara. Unaingia kwa nyumba unaambiwa karibu. Unakaa chini karibu. Unasongezewa slippers, unafunguliwa viatu karibu. Karibu na pole. Karibu na pole. Ukifika hapo una karibu kama 15. Na pole. Sasa kule kwetu unajua, kwetu
Kasongo yeye.
waitisha maji inapewa mtoto, analeta ameweka kidole hivi inamwagika. Pelekea baba yako maji. Basi Wakikuyu wa Murang'a ukija hapa huyo umeoneshana mti ile itachongwa mbao siku ya kuzikwa kwako. Naona hapa. Anyway, watu wa Mombasa na ninawapenda sababu mimi ni mzaliwa wa hapa kiroho.
Ministry yangu ilitoka hapa. That's why hakuna mahali mimi nilifanya wiki 3, hakuna. Labda Marekani. Kule nilienda Benini alipotoka hapa, nikaagusha wasugu hapo. Nikawaagusha tu. Maana alikuja akaagusha Waafrika hapa, mkafikiri yeye ndiye ako na Mungu. Nikaenda kwao nikawaagusha. Sasa haina vita. Unaambia shata vinaanguka. Si kama hii yenyu kichwa gumu. Sitatoka, sitatoka, sitatoka. Nimekuja Mombasa crusade 3. Do you think I have time kwenda kwa maziko mimi? What? Ukufe? Jaribu kukufa, mjinga wewe. Salimia mtu mwambie usikufe. Badala niende crusade niende nikasike kamtu kamoja hapo na ni mtoto mdogo. Utakufaji uache baba yako?
What?
Kwanza ni baba azeeke, umzike ndio na wewe uzeeke, uzikwe. Haleluya. Hapa hakuna mambo ya kukufa watoto. Hakuna. Na ukikufa nitakupiga gume tu. Kwa hiyo sanduku, kwambia ujinga yako hiyo, unanikufia hapo unaniachia crusade. Unajikufisha hapa. Lakini waokovu ni watu wa story tu. Nilikuwa pale nimekaa, nikaona hiyo video wanahojiwa, nikaambia mama nihesabie. Nikamwambia wacha niwape tikiti. Hawakuniomba, lakini nasikia ndani yangu mtu ameokoka jana na ni malaya, tikiti watatoa wapi sasa? Nikasikia tu niwapatie. Wewe uko hapo, wapendwa wandugu, mtoleeni Mungu, usitoe, kana pesa yako ununue Panadol. Mpaka saizi wewe ni wa magendo, waokovu ni wa magendo, waokovu ni waongo. Mungu atakaaji kwako? Atakaaji kwako? TV ulinunua ni ya wizi, unajua ni ya wizi. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mang'otola hii mnawekelea hapa.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu tunalipaki.
Salimia mtu mwambie change. Mwambie tuhame hiyo nyumba. Kisima kimoja akiwezi kutoka maji mara mbili. Kisima kimoja ati wewe ndio naenda kufanyiwa operation na wewe ndio unahubiri habari njema. Hakuna. Hakuna hiyo. Hakuna. Mimi sikuangalii hizi nguo uko nazo. Ninajua ukiamini neno langu. Huyu mwenyewe anahubiri hapa, huyu alikuwa hasara kama wetu. Hata alikuwa zaidi yako, alikuwa mwanafunzi. Akaja akanisikiliza, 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 akanisikiliza. Mimi mwenyewe nikamwambia wewe simamia. Akasimamia HBC. Siku moja akatoa pesa yake after amekaa, namwachia kanisa, nikaenda Jerusalem mwaka 2. Aje achukua hata sumu ni moja. Moja, sadaka ni yeye anachukua zinapelekwa. Mpaka nimtumie mimi mwenyewe 10 ama 5. Niliporudi Nairobi akaenda kwanza akapewa gari na mtu, hiyo gari akaniletea ni yake first fruit, kwao hakujapelekwa gari. Kisha akaenda amesave save pesa zake akatoa 900,000. Hata nikaona kama ako na wasimu, maana mimi niko na pesa sasa, huyu ndio mdogo. Akasema kwetu hakuja kuwa na mtu ana pesa kama hizi, nimesema nilete. Ni wewe utajiumba kwa Mungu, mimi nitakuagusha agusha hapa tu, hakuna ingine mimi najua zaidi ya hapo. Ni wewe utaji connect kwa Mungu.
Hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wafanya kitu gani?
Tapiga hiyo matako yako teke.
Airport pale iko kwa runway, airport inafuja, iko kwa tent. Nchi zingine wanajenga airport zao, yetu hapa Kenya ni sijui ni aina gani. Alafu kuna watu wanaongea hapo, oh, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport.
Guy, anyway.
What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it.
But that does not mean we are not going to build the airport. We are going to build the airport. We are going to get a new framework. We are going to work with people who believe in this country to build a new airport for us, because that is how the future is going to look like. And we are going to do all the other things. The naysayers, the people who sabotage Kenya, the people who hate our country, the people who don't believe in Kenya will not succeed. We are going to change this country because we believe in it.
Wamevuta bangi mpaka wamekuwa rejected.
Mimi sina shida na serikali, wale wakubwa. Shida ni hao wako hapa. Mimi wale wakubwa, I have no problem with them. Mtu asikudanganye. Asikudanganye. Muulize mfalme mwenyewe. Is my friend. Kama hujui. Sasa watu wanataka kuchochea, wanakata kakitu wanaweka, wanakata wanaweka, wanakata wanaweka, wanataka ku create enmity between me and the president.
My God.
Lakini hiyo ni uongo. Basi nitaenda nikisema tu. Sasa nimegundua hiyo secret. Unaona wanakata haka, wanaweka, wanachukua rais, wanaweka. Why? Ulisikia nikimention jina yake?